Ninashukuru sana wasemaji wanajitahidi kidogo, lakini kuna moja siwezi kuliacha. Kobero amesema kwamba Muhammad wanamwamini lakini ni mtume wa uongo, lakini hajatoa andiko labda Muhammad ama Qur'ani inasema mimi Muhammad ni muongo, hajatoa. Mimi namfundisha muongo nani? Rumi 3:7 na kuchapa, alafu nauliza swali.
Naam, inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Aha. Mtume wako Paulo anathibitisha, anasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa nini?
kwa sababu ya uongo wangu.
Ya nini? Huyu ndo muongo mwenyewe kajitaja huyu. Sasa labda baadaye utoe haya, Muhammad anasema mimi muongo, tutakubali. Takbir.
Allahu Akbar.
Alafu mada, je, ubatizo ni ondoleo la dhambi? Ni swali langu dogo sana, linapatikana katika Mathayo 19 mstari wa 14. Je, ubatizo ni ondoleo la dhambi? Aha.
19:14 kitabu cha Mathayo inasema lakini Yesu akasema,
Inasemaje? Yesu anasema kuambia Wakristo na watu wote, anasemaje?
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Waacheni jamani hawa watoto wadogo vichanga waje kwangu. Kwa sababu gani?
wala msiwazuie,
Msiwazuie. Kwa nini?
kwa maana walio mfano wa hao
Kwa maana walio mfano wa hawa watoto wadogo hawa,
ufalme wa mbinguni ni wao.
wao watoto wadogo ni ufalme wa mbinguni ni wao. Swali langu, ikiwa Yesu anajua watoto wachanga ufalme wa mbinguni ni wao, na nyinyi mnasema ubatizo ni ondoleo la dhambi, wale watoto wachanga mnaowabatiza wale wadogo wametenda dhambi gani? Salamu alaykum.
Mwalimu Velan mwana wa Mushi, najua swali umelisikia na umelielewa, na ninakuomba ujibu swali tu lililoulizwa. Hayo mengine niachie mimi mwenyekiti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru mada imeweza kupelekwa katika muda ambao umekwenda kusikiwa na mwalimu amekwenda kufundisha mambo yote. Hakuna jambo ambalo aliwacha kubadilisha, hakuna jambo ambalo ameacha kulitumia. Lakini swali ambalo limeulizwa na ndugu yangu Shafii, anataka kujua kama ubatizo ni ondoleo la dhambi. Manake tayari umeshatambua ubatizo ni ondoleo la dhambi, tayari umeshatambua. Lakini anataka kujua hao watoto wadogo wanaobatizwa wametenda dhambi gani, baada ya kuelewa mada husika iliyotangazwa kwenye vipeperushi. Na wapongeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni hatua kubwa amepigwa. Kama ametambua ubatizo ni ondoleo la dhambi, lakini anauliza hao watoto wadogo wanaobatizwa wana dhambi gani? Ndio swali aliyoulizwa na majibu lazima yatolewe. Msomaji, Matendo 2:37-38.
Nipo nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao,
Ubarikiwe. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tupendeje? Yani tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa ajili ya jina lake Yesu, ndiyo
kwa ajili ya jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
Ndiyo ahadi hiyo kwa sababu yenu. Rudia sehemu hiyo waelewe vizuri. Rudia tena sehemu hiyo ili Waislamu wapate kuelewa.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
Kwa sababu ahadi hiyo ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
na kwa watu wote walio mbali.
Labda Waislamu mseme nyinyi si watu ili msihusike katika sehemu hiyo, lakini kama ni watu na watoto wenu ni watu, basi ahadi hiyo inawahusu. Lakini jambo lingine au maana nyingine halisi ni hii, kitabu cha Mathayo Sura ya 3 na aya ya 13.
Nitasoma, inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ubarikiwe. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yesu Yohana akataka kumzuia.
mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ikaweje? Na wewe unakuja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anajibu anasema, kubali hivi sasa.
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka watoto wasitimize haki bwana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Hayo ndio majibu ya kinifu.
Asante Mwalimu Velan mwana wa Moshi, mwenyekiti mwenza, maiki kwako. Dr. Shafii, rudi tena.
Waislamu, takbir, takbir! Nadhani mwalimu ana matatizo ya kujua Kiswahili. Angenifahamu mwanzo nilivyosema, singepata tabu aliyoipata. Nimetumia neno kama. Nini maana ya kama, rafiki yangu? Sijasema ubatizo unaondoa dhambi, nimesema kama. Tatizo shule nadhani. Nimesema neno kama, ndio maana nikasema tatizo Kiswahili kinapiga chenga. Alafu umetoa haya katika Paulo, watoto wadogo wanabatizwa. Jamani, mimi si ndio nimeuliza swali kwa sababu najua watoto wadogo wanafanyaje, lakini wametenda dhambi gani? Kwa sababu ubatizo mnasema ondoleo la nini? Kwa sababu anayebatizwa anaondolewa nini? Sasa mtoto mdogo katenda dhambi gani?
Allahu Akbar.
We ni makini katika maswali ninayouliza. We kama uwezo unasema hilo bwana kwangu mzigo. Ezekieli 18:20.
Naam, Ezekieli 18:20 inasema,
Mimi najua watoto wadogo mnawabatiza, ndio maana nikauliza swali. Na nyinyi mnasema ubatizo ni ondoleo la dhambi. Anayebatizwa anaondolewa dhambi.
roho itendayo dhambi
Andiko linasema roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Kwanza, mtoto hachukui uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hatobeba uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Kila mtu atakuwa juu yake, baba juu yake na mtoto juu yake. Swali langu liko pale pale, 18:2 Mathayo, niulize swali.
18:2 Mathayo.
Changamka Midu.
Naam, 18:2 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema, naam, 18:2 inasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Inasemaje? Yesu anasema ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao,
Yesu bado anaita mtoto kuelekeza mambo ya ufalme wa mbinguni.
akasema, amini nawaambia,
Akasema, amini nawaambia Wakristo,
msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtoingia katika ufalme wa mbinguni. Swali liko pale pale. Kama ubatizo ondoleo la dhambi, watoto wadogo mnawabatiza, wametenda dhambi gani?
Samson Buregi, Mwalimu Velan mwana wa Moshi. Sasa hivi ndo umetembea kiinjilisti. Maana mwinjilisti anatakiwa ende kwa spidi hiyo, kwamba ni mtu wa kazi. Mungu.
Umeshindwa kuelewa Qur'an, habari hizo nishaandika wapi? 72:13 kwanza, alafu nitoe majibu.
Ni sura Jini nasema, nasi tulipofikia uongofu tuliuamini.
Sura ya majini hiyo. Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini. Anza tena watu wasikie vizuri.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Ndiyo. Tulipousikia uongofu tuliuamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Aya inasema ndani ya Qur'an, anayemwamini Mola wake
wala hataogopa kupunjwa
hataogopa kupunjwa wala kubebeshwa.
wala kutwikwa, yaani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Yaani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine, sharti asiwe na dhambi. Aya hii tayari ipo ndani ya Qur'ani. Wewe 18:20 Ezekieli, ina maana unamkosoa Allah kwamba alisahau kuweka aya hiyo kwenye Qur'ani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika swali ambalo lililoulizwa, Anasema watoto wadogo wanabatizwa. Yesu amesema waacheni waje kwangu. Hawa watoto wadogo wana dhambi gani? Ndio anauliza swali lake. Lakini baada ya mwanzo kutambua amekubali ubatizo ni ondoleo la dhambi, sasa hivi amekuja kubadilisha. Sasa hivi amekuja kubadilisha akasema, mimi sijasema, nilisema kama. Sasa hii ni tatizo kwa ndugu zetu Waislamu. Lazima muwe na msimamo kwa kile mnachouliza. Lakini majibu niliyotoa awali, nilimwambia kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na aya ya 37. Jambo la kwanza anasema ahadi ya ubatizo ni kwenu nyinyi na watoto wenu. Lakini kuna jambo la mtu kubatizwa ambaye hana dhambi. Kwa mfano Yesu amebatizwa bila dhambi. Amebatizwa kwa sababu gani? 3:13 kitabu cha Mathayo, rudia tena.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Naam, naam. Ndiyo. Aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Bwana Yesu anajibu kumwambia Yohana, kubali, kubali hivi sasa.
kubali, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Kutimiza nini? Kutimiza haki yote. Kwa hiyo watoto wamebatizwa kwa sababu wametimiza haki yote. Hayo ndio majibu ya kinifu kwa mujibu wa aya. Hata Yesu amebatizwa ili kuitimiza haki yote. Waislamu mjooni kwa Yesu, mje kubatizwa ili muweze kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu amebatizwa, yeye dhambi hana. Amebatizwa kwa sababu gani? Ili kutimiza haki yote. Na watoto nao wamebatizwa ili kutimiza haki yote. Hayo ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo majibu ya msingi ndio hayo. Kuna ubatizo wa ondoleo la dhambi na ubatizo wa kubatizwa kwa ajili ya kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Muislamu ukimuuliza kwa habari ya kuamini manabii, anakuambia yeye naam, anaamini manabii. Lakini hebu tuangalie hawa manabii kile wanachokifanya, kwa nini wanafanya vile na kwa nini Waislamu hawakifanyi? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya kwanza. Wakorintho wa kwanza 10:1.
Wakorintho wa kwanza 10:1 ndani ya Biblia Takatifu, yani kitabu cha Mungu.
Ubarikiwe.
Wakorintho wa kwanza 10:1 nitasoma kwa jina la Yesu, inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Ndiyo, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa, wawe wa Musa katika wingu na katika bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho.
na wote wakala chakula kile kile cha roho. Huyo ni mmoja kati ya manabii ambao wanazungumzwa ndani ya maandiko hayo. Na baada ya kubatizwa walikuwa wana desturi ya kufanya nini? Matendo 7:37.
Matendo 7:37 ndani ya Biblia Takatifu, yani kitabu cha Mungu, nitasoma.
Ubarikiwe.
Inasema 7:37 inasema
Ndiyo, Musa huyo ndiyo
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
ndiye aliwaambia Waisraeli,
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Mungu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Kumbe huyu Musa alikuwa kwenye kanisa jangwani.
pamoja na yule malaika aliyesema naye.
Panatosha sehemu hiyo. Jambo la kwanza alikuwa kwenye kanisa jangwani, na jambo la pili aya inasema wamebatizwa. Waislamu mnasema na mnawafuata manabii, nini kinachokuzuieni msibatizwe kama Nabii Musa alivyobatizwa? Hilo ndo swali langu.
Asante Mwalimu Mushi, mwenyekiti mwenza kwa majibu.
Haya, Imani Petro, Ustazi Imani Petro mwana wa Kefa, dakika 5 za majibu. Takbir! Waislam takbir! Tumswalieni Mtume. Swali lake namuomba Mwenyezi Mungu anijalie aniongoze nimjibu vizuri. Katoa aya ya Wakorintho. Wakorintho ni Bwana Paulo, yeye kaja kusimamia Waislamu wanawaamini manabii. Waislamu hawamuamini manabii au Mtume Paulo.
Futa kwanza hiyo. Yeye kasema manabii Waislamu wanawaamini. Mmoja wa manabii Musa. Paulo anasema wakati Musa anapita katika bahari alipoipiga ikajitenga, wao watu wakabatizwa. Maneno hayo Paulo anayachomeka ndugu zetu wa Kristo wajue Paulo alipovuka na wana wa Israeli pale kwenda Misri kutoka utumwani wamebatizwa. Tena Musa alikuwa kanisani. Kwa mujibu ya Biblia, kanisa sio jengo, kanisa ni watu na ni mkusanyiko wa watu. Kanisa sio jengo. Kwanza A. B, anasema Musa akabatizwa. Musa hawezi akabatizwa kwa sababu Musa ni Muislamu na yeye mwenyewe ni Muislamu. Muislamu hawezi akabatizwa. Kwa nini hawezi akabatizwa? Msomaji, 15:21 Matendo ya Mitume.
Naam, 15:21 Matendo.
Musa hawezi akabatizwa.
Naam, 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema
Ndiyo. Inasemaje?
kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa
Kwa maana ndiyo Musa ndiyo ndiyo kila Sabato katika
masinagogi.
Musa na watu wake huisoma kila Sabato katika masinagogi. Nini sinagogi? Tunafuta kwanza.
Sinagogi ni msikiti, misikiti ya Wayahudi.
Simama, anayebatizwa kwa mujibu wa Mkristo anasali wapi?
Kanisani.
Musa kama kabatizwa vipi na watu wake wasali msikitini? Tunafuta. Takbir! Hapo tunafuta. Usimuongope Musa alikuwa Mkristo kabatizwa. Paulo anaongopa jamii ya watu imsikie, lakini Paulo tumuulize, we Paulo ni mtume? Wakorintho wa kwanza 15:9.
Naam, 15
Tunamuongopea Mungu hapa na sisi wote tuliokusanyika hapa.
inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Inasemaje? Maana ndiyo Paulo hastahiki kabisa kuitwa mtume. Wewe unasema Waislamu wanaamini mitume. Katika mitume tunaoamini, Paulo hastahiki kabisa kwetu sisi kuitwa mtume. Sisi tunayostahiki, anayostahiki ni Bwana Yesu, na anayestahiki ni Bwana Musa, anayestahiki Ibrahimu. Sisi tunajua kabisa ondoleo la dhambi linapatikana pale mtu anapotubia dhambi zake. Anapotubia dhambi zake na kuacha dhambi zake ndipo atakaposamehewa. Nini ubatizo? Wamefundisha walimu na wamefundisha kwa mapana na marefu. Kwa hiyo usituongopee hapa kwamba Musa na watu wake na wengineo walikuwa Wakristo kwa mujibu wa Wakorintho. Hastahiki huyu mtu kuitwa mtume, na wala usimwambie Muislamu Paulo anamwamini kuwa mtume ili kwa kigezo hicho sisi tubatizwe. Never. Na wanaobatizwa sharti wana dhambi. Swali linakuja, Yesu, Musa, nani watabatizwa vipi wakati wao hawana dhambi? Yaani hapa mtueleze, na wala leo tujue kwa misingi gani nyinyi mnabatizwa. Na Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo hapa Waislamu na Wakristo mpate kuelewa, nabii wa Mungu hatumwamini Paulo sisi katika maisha yetu. Salamu alaykum.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟